Elewa ya kwamba madama bado unaishi katika mgongo wa ardhi hii, lazima Mwenyezi Mungu akupe mitihani na misukosuko. Waman anta hatta la yabtaliyaka Allahu, na wewe umekuwa ni mtu wa aina gani ili Mwenyezi Mungu asikupe mtihani? Walaqad ibtala man huwa afdalu minka, wakati Mwenyezi Mungu tayari ameshawapa mitihani na misukosuko watu ambao ni bora kuliko wewe. Katika Suratul Ankabut aya ya pili anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi wanadhania watu wataachwa hivi hivi bure bure baada ya kusema sisi tumeamini bila ya kuwapa misukosuko na mitihani? Kisha akasema katika aya inayofuata, walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tayari tumeshawapa mitihani na misukosuko wale waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, ili Mwenyezi Mungu apate kuwajua wakweli wa imani na waongo wa imani. Ndugu Waislamu, tarehe ya Uislamu unatuambia binadamu wa kwanza ambaye ni baba yetu Adam na ndiye nabii wa kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwacha hivi hivi, bali alimpa mitihani na misukosuko. Alimpa mtihani na akamwambia asile tunda katika mti huu, lakini Adam alayhi salam akawa mwenye kushindwa hilo na kufeli katika mtihani huo, na akawa mwenye kutubia. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim, na akawa mwenye kusamehewa. Pia Mwenyezi Mungu alimpa Adam mtihani wa kumchukua mtoto wake kipenzi chake Habil pale ambapo alipouawa na ndugu yake Qabil. Ndugu wawili Qabil na Habil, kwa kuwa Habil alikuwa karibu zaidi na baba na alikuwa ni mwenye heshima zaidi, mapenzi ya baba yakawa yapo zaidi kwa Habil, lakini Qabil akawa mwenye kumua Habil. Kufa kwa Habil ilikuwa ni mtihani kwa Nabiyullahi Adam, fasabara, na akawa mwenye subira katika hilo. Nuh alayhi salam, mtume wa kwanza kutumwa katika ulimwengu huu, aliishi katika dunia hii alfa sanatin illa 50 ama. Ameishi katika dunia hii alfa sanatin illa 50, miaka 1000 kasoro 50, 950 amekuja katika ulimwengu huu kuwalingania wanadamu, lakini wale waja wakawa wenye kumsumbua. Alipata maudhi, alipata matatizo na madhara, akawa mwenye kufanya subira. Ikafika hatua mke wake akawa mwenye kumuasi na akaungana na makafiri, mtoto wake akawa mwenye kumuasi na akaungana na makafiri. Nuh alayhi salam anamwomba Mwenyezi Mungu amhidi mtoto wake, amuongoze katika njia ya kheri. Pale ambapo aliposhusha gharqa ya maji kutoka mbinguni na ardhini, mtoto wa Nuh akawa mwenye kuangamia. Damu nzito kuliko maji, Waswahili wanasema. Nuh anasema, Allahumma inna ibni min ahli, hakika ya mtoto wangu mimi ni katika watu wangu, ni mwanangu, damu yangu, usimwangamize hivi hivi. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, si katika watoto wako, si katika ndugu zako, si katika jamaa zako. Na Mungu ameangamiza mtoto wake na mke wake mbele ya macho yake. Fasabara, akawa mwenye kufanya subira katika hilo. 950 alikuja kulingania watu, wallahi waliomwamini, walam yu'min bihi illa 80 rajul, waliomwamini watu 80 tu. Miaka 950 analingania na kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu, wanadamu wamemkataa na waliomwamini watu 80, lakini Nuh akafanya subira. Yaqub alayhi salam, laqad ibtalahu Allahu bifaqdi ibnihi Yusuf. Nabiyullah Yaqub hakupewa mtihani wa kuwekwa mbali na mtoto wake Yusuf 40 aman, miaka 40 alipotelewa na mtoto wake Yusuf. Wakana yabki alaihi, Wayahzunu alaihi hatta amiya basaruhu. Wallahi, ikafika hatua akawa anamlilia na kila akikumbuka mtoto wake analia mpaka akawa kipofu. Lakini kila anapokumbuka anasema fasabarun jamil, subira ni njema. Fasabarun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Subra ni njema, nitaendelea kufanya subira na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutakwa msaada juu ya haya mnayoyadai. Katika kuambia watoto wake pale waliposema ameliwa na mbwa mwitu wakati hakuliwa, aligundua kama kuna khiana na ukhadaa umekuja hapo. Ndugu Waislamu, nabii wa Mwenyezi Mungu Yaqub anapewa mtihani si wa mwaka mmoja wala miwili, miaka 40, mpaka Yusuf akaondoka pale akiwa mtoto, anakutana naye hali ya kuwa ni mtu mzima kabisa. Akapata mtihani wa pili, fafaqada ibnahu Binyamin akhu Yusuf, kipenzi chake wa pili katika watoto wake 11, Binyamin ambaye ni ndugu baba mmoja na mama mmoja na Yusuf, naye akapotea kwa vitimbi vya ndugu zake, pamoja na kuchukuliwa na Yusuf. Lakini ukawa ni mtihani mkubwa kwa Nabiyullah Yaqub aliposikia mtoto wa pili naye kapotea, kachukuliwa na mfalme wa Misri kwa sababu kaiba. Nini alichokuwa anasema nabii huyo? Anasema fasabarun jamil, subira ni njema. Nabii Yaqub anasema subira ni njema. Asa Allahu an yatiyani bihim jamia, huenda kwa subira yangu hii Mwenyezi Mungu akawaleta wote wawili kwangu kwa pamoja kabisa. Ndugu Waislamu, kwa kuwa alivumilia na akafanya subira miaka 40, nini zawadi aliyompa Mwenyezi Mungu? Alirudi Yusuf, akarudi Binyamin. Jambo la tatu, macho yake akarudi Yaqub akawa mwenye kuona, lakini alifanya subira. Na hivi ndivyo anavyotwambia Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, pale aliposema ajaban liamri lmumini inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa dhalika illa lilmumin in asabathu sarra'u shakara wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim, Mtume anasema maajabu juu ya mambo ya Muislamu. Muislamu wa kweli mambo yake yote ni ya ajabu, ya kushangaza. Akasema inna amrahu kullahu lahu khairun, mambo yake yote Muislamu ni ya kheri. Walaisa dhalika illa lilmu'min, na hayo hakuna wa kuyapata isipokuwa Muislamu peke yake. Akasema in asabathu sarra'u shakar, Muislamu wa kweli anapopatwa na furaha basi hushukuru Mungu, fakana khairan lahu, na ikawa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharra'u sabar, na anapopatwa na tatizo na dhara hufanya subira, fakana khairan lahu, basi na ikawa kheri kwake. Ndugu Islam, imethibiti hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayotuonyesha kwamba nini sababu ya Mwenyezi Mungu na kusudio la Mwenyezi Mungu kuwapa mitihani waja wake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha ahabba abdahu ibtalahu, hakika ya Mwenyezi Mungu atakapompenda mja wake humpa mitihani na misukosuko. Ndugu Waislamu, Yusuf alayhi salam alipewa mtihani, kitendo cha kuchukuliwa akiwa mdogo na akatumbukizwa katika kisima cha maji na akachukuliwa na watu waliokuwa wageni, akaishi katika nyumba ya mfalme, akapata mtihani na yule mwanamke Zulaikha, akapata mtihani mwingine, akafungwa jela. Yusuf alifanya subira. Kasome katika surati Yusuf aya za mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wa Yusuf anasema innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin.